Hadithi ya Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi sema, ma min yawmin yusbihu fihi alibad illa wa malakani yanzilani, hamna siku yoyote ile ambayo wanadamu wanapambazukiwa asubuhi isipokuwa siku hiyo asubuhi yake panashuka malaika wawili, panashuka malaika wawili. Fayaqulu ahaduhuma, mmoja wao kati ya wale wawili malaika aseme Allahumma, anaomba dua asema Allahumma a'ti munfiqan khalafan, ewe Allah ya Rab, mpe yule atoae khalafan, badala yake. Kila atoae katika njia yoyote ile anayotoa, iwe nafaka wajiba, iwe nafaka nafila, basi mpe badala yake. Hii ni dua anaomba malaika. Malaika miongoni mwa malaika wale wawili wanaoshuka wa Allah subhanahu wa ta'ala kila asubuhi, Allahumma a'ti munfiqan khalafan. Mwingine waomba kinyume chake, asema Allahumma a'ti mumsikan talafan, ewe Allah, na yule bakhili mwenye kuzuia mpe talaf, mpe uharibifu. Wanazuoni wa shurahu alhadithi na fiqhi na sheria kwa jumla wakatafsiri hili tamko la talafi katika ibara hii kwa maana mbili. Maana ya kwanza, mpe uharibifu katika mali, iwe mali yake haina baraka, au uharibifu katika mali, iwe mali haina kuendelea. Wewe unaendelea na biashara, unaona biashara haiendelei, kila ukifungua biashara haiendi, imekwama kwa sababu hutoi hata nafaka wajiba pia. Kwa hivyo umeombewa dua ya kuapiza na malaika amekuombea, na dua malaika yas'ad ila samaa, inakwenda mbinguni moja kwa moja, hiyo haina kizuizi. Hiyo ni dua imeombwa na malaika wa Allah subhanahu. A'ti mumsikan, mpe yule anayezuia ambaye hatoi, talafan, uharibifu. Uharibifu mwingine wanasema wanazuoni talaf ma'nawi, na talafun ma'nawiyun ni uharibifu wa moyo. Iwe ile mali sasa ambayo wewe umeizuia utoi, ile mali inakutawala moyo, inakutawala roho, inakutawala akili na maisha yako yote, inakupelekea mpaka mwisho ikawa hujui taa nini. Hamna cha sala, hamna cha kwenda msikitini, hamna cha ibada, hamna chochote. Wewe unahesabu mali, unaabudu mali. Umekuwa abdu dirham wa abdu adinar, umekuwa mja wa dinar na mja wa dirham. Abd, mtumwa wa dirham. Ile dirham ndio inakupeleka na dinar. Hadha talaf ma'nawi, moyo usharibika. Ma tadri aina taat, hujui taa ziko wapi. Nasikia Allahu akbar, Allahu akbar, uendelee na biashara zako, hamna sala. Unasikia khairat pala panahitajika, hata una habari wala hutaki kusikia. Msik anaombewa dua ya kuapiza, na mwenye kutoa anaombewa dua ya baraka, dua ya khairi, dua ya ikhlaf, kwamba kile unachokitoa Allah azza wa jalla, yule aliyetoa mpe badala yake. Umetoa nyumbani leo asubuhi shilingi 500, ya Rabbi mpe huyu ametoa 500 kwa mkewe na watoto wake, mpe khalaf badala yake 500. Ukaenda kazini kule 500 ukapata na 500 nyingine juu yake. Yaweza kuwa ni leo, yaweza kuwa ni kesho na siku nyingine yote. Dua, ahadi ametoa Allah subhanahu wa ta'ala.